Ama quality za Young Africa.
Quality ya wachezaji, fitina, kuongoza timu, kila kitu viongozi wetu wameferi.
Zubeda Sakuru.
Zubeda Hassan Sakuru hana kosa lolote, ni mtendaji mzuri, ila yeye anapewa maono, kafanye haya kwa niaba ya Simba. Anapewa nani? Na bodi ya wakurugenzi ambayo iko nani? Yuko Mangungu, wajumbe wake wa bodi wote humo ndani wamo, hao ndio wanampa maono. Mangungu hana sifa kuwa kiongozi hata nyumba kumi. Ndio nakwambia hata mjumbe wa nyumba kumi hana sifa hiyo. Kiongozi unatakiwa una hekima na busara, utujibu vizuri, unatuongoza. Tunakuuliza mwenyekiti, mechi ipo, unatujibu nini? Eh? Unasema ambao wana hofu na mechi na Simba, hao sio Simba, hao wamepaka rangi. Sisi ni wapaka rangi.
Kauli za mwenyekiti zinawaumiza mashabiki.
Vibaya mno. Hana sifa kuwa kiongozi. Uongozi ni hekima, uongozi ni busara, uongozi ni machungu dhidi ya wale unaoongoza. Uongozi ni determination. Viongozi wa Simba sio wasikivu hata kidogo.
Katika uongozi wa Mangungu, Dokta, unajivunia nini katika uongozi wa Mangungu?
Kwanza wanatutenga sisi wanachama. Si hakuna tujivunia zaidi ya sifuri kayai. Najivunia nini hapa? Niwaambie tu Simba, watu tunahitaji mkutano mkuu wa dharura. Mkutano mkuu wa dharura ambao utaenda kumtoa Mangungu madarakani na wajumbe wake wote wa bodi ambao wameferi kufanya kazi kutimiza malengo ya Simba. Wameferi wote hawa, watatuambia nini? Miaka 4 hamna ubingwa. Umefungwa na Yanga nje ndani, umekosa ubingwa, utatuambia nini sasa? Huna cha kutuambia. Achia ngazi Mangungu. Mwenyekiti Mangungu achie ngazi na wajumbe wake wote na bodi ivunjwe. Mwekezaji aunde watu wapya. Leo hii mwenyekiti Mangungu anaita watu kwa Mina Launch pale, wanakutana vikao, wanakwenda kumsema mwekezaji. Baada ya kwenda kuzungumzia dabi, wao wanakwenda kumsema mwekezaji, wanasema mwekezaji hatoi hela, wanaanza kumpaka matope. Wanampaka matope Mo Dewji.
Lakini
Wanampaka matope akosana na wanachama. Inaonekana wanataka kumchonganisha Mo Dewji na wanachama ili wanachama wamchukie Mo Dewji kwamba hatoi hela, jambo ambalo sio kweli. Ni waongo hawa. Muokope kama ukoma. Na mwana Simba wenzangu, yeyote anayewapa faraja kipindi hichi, anayewapa faraja kuambia kwamba eti oh, tulia mambo yatakuwa mazuri, ni muongo huyo. Kimbiza kama ukoma, yaani piga hata mawe, huyo ni muongo. Tapeli mkubwa huyo, muongo. Unatupaje faraja za kiongo saizi?
Kwa faraja hamtaki kwa sasa.
Hatutaki faraja, tunataka mabadiliko. Faraja nini tena?
Mtarudi mkiwa imara.
Upi?
Ahmed si amesema
Upi wao kwa uongozi gani wewe?
uongozi wa Murtaza Mangungu na
Upi? Mama ya subhanallah, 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 subhanallah.
Dokta, uamini katika Simba yako?
Inna lillahi, inna ilahi wa inna ilaihi rajiun.
Uamini katika
Subhanallah, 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 subhanallah.
umekuwa msiba mzito kiasi hicho.
Subhanallah, subhanallah. Kwa uongozi huu tutapigwa nje ndani na Yanga. Nje ndani na ubingwa tuchukui kama viongozi hao wataenda kubaki madarakani.
Viongozi wako unahisi wanafeli wapi mbele ya Young Africans?
Wanaferi pakubwa sana. Simekuelezea hapa. Nimekuelezea hapa. Nikuulize swali. Niambie zote quality ya wachezaji, fitina, kuongoza timu, kila kitu viongozi wetu wameferi.
Mmeshinda fitna za nje ya uwanja ama quality za Young Africans?
Kama hawajaferi waseme basi ubingwa uko wapi? Sio wameferi bwana, watoke madarakani bwana. Wameshaferi, hawana cha kutuambia kipya, watoke. Waingie watu wengine.
Dokta, kuna watu wanamisi hivi sasa Barbara Gonzalez, wanaamini kwamba akirejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, basi mabadiliko labda yanaweza kurejea tena. Simba Barbara ilikuwa ni ya moto kweli kweli.
Baba hawezi kurejea Simba tena. Hawezi. Yaani kuna vitu ambavyo vimemfaa baba asiwezi kurejea Simba. Unanielewa?
Wewe unamisi.
Na misi, lakini si kwamba huyu unajua huyu mwanadada aliyopo Zubeda Hassan Sakuru hana kosa lolote.
Zubeda Sakuru.
Ni mtendaji mzuri. Ila yeye anapewa maono. Kafanye haya kwa niaba ya Simba. Anapewa nani? Na bodi ya wakurugenzi ambayo iko nani? Yuko Mangungu, wajumbe wake wa bodi wote humo ndani wamo. Hao ndio wanampa maono. Unaelewa?
Sio mtendaji.
Sio. Ni mtendaji mzuri aliyo huyu Zubeda, isipokuwa hana viongozi thabiti kama Mangungu. Mangungu hana sifa kuwa kiongozi hata nyumba kumi. Ndio nakwambia hata mjumbe wa nyumba kumi hana sifa hiyo.
Lakini anaiongoza taasisi kubwa nchini.
Kiongozi unatakiwa una lugha nzuri. Wanachama tunakuuliza mechi ipo, hatujibu ovyo. Wewe ni kiongozi wewe. Kiongozi unatakiwa una hekima na busara. Utujibu vizuri, unatuongoza. Tunakuuliza mwenyekiti, mechi ipo, unatujibu nini? Unasema ambao wana hofu na mechi na Simba, hao sio Simba, hao wamepaka rangi. Sisi ni wapaka rangi. Unaelewa?
Kauli za mwenyekiti.
Kama yeye ndio Simba, atupe ubingwa sasa. Yes, ndio Simba, atupe ubingwa.
Kauli za mwenyekiti zinawaumiza mashabiki.
Vibaya mno. Hana sifa kuwa kiongozi. Uongozi ni hekima, uongozi ni busara, uongozi ni machungu ya wale unaoongoza. Uongozi ni determination, unaelewa?
Ndio.
Na uongozi ni kauli njema kwa unaongoza. Sisi Mangungu kutukaa sisi, unaelewa? Hana sifa hiyo. Hata ujumbe wa nyumba kumi hafai kupewa. Mtataabika mno. Mkimpa uongozi wa ujumbe wa nyumba kumi mtapata tabu mno, mtalia na kusaga meno. Nawaambia hana sifa kuwa kiongozi Mangungu. Mtu ambaye sio msikivu. Mtu ambaye sio msikivu utakuwa kiongozi wewe? Viongozi wa Simba sio wasikivu hata kidogo.
Katika uongozi wa Mangungu, Dokta, unajivunia nini katika uongozi wa Mangungu?
Kwanza wanatutenga sisi wanachama. Si hakuna tujivunia zaidi ya sifuri kayai. Najivunia nini hapa? Sifuri tupu.
Amewapeleka fainali shirikisho.
Acha wewe bwana wewe.
Dokta, mlikuwa mna furaha kumbuka.
Nakwambiaje? Hakuna mimi nachojivunia kuna uongozi wa Mangungu. Hata sisi influencers tumegawanyika, wapo machawa wa viongozi, wapo ambao sisi sio machawa. Unaelewa?
Dokta, umejiondoa leo hii. Kuna watu wanaamini dokta upo karibu na wewe na viongozi na unalamba.
Mimi si wapi? Wana watu wao wachache ambao ndio wanalamba hiyo asali, ambao unaona hawazungumzi. Fuatilieni watu ambao hawazungumzi. Kazi yao kulamba asali kwa viongozi, sio Dr. Mo. Kwanza sisi wametuweka mbali, hawatutaki. Unaelewa? Angalia kati ya viongozi wa Yanga na Simba, upi ambao upo karibu na wanachama wao? Kumfikia kiongozi wa Simba kama vile anataka kumfikia Rais Samia. Kazi mno. Yaani wanachama kumfikia kiongozi wa Simba ni ngumu mno. Ni rahisi kumfikia waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri kumfikia kuliko kiongozi wa Simba.
Umekuwa wa moto.
Sio wa moto, wameweka gap kati yao na wanachama, hawataki wanachama. Unaelewa? Hakuna ushirikiano baina ya viongozi na wanachama, haupo. Ushirikiano huko Yanga ndio maana wanafanikiwa, kwa sababu wameshikamana kwenye kamba hiyo moja iliyonyooka.
Moja.
Si viongozi wetu wanatutenga wote. Hata hao machawa ambao hawazungumzi viongozi vibaya au hawakosoi uongozi au machawa, nao wenyewe wanalalamika, wanatengwa kama nini? Sasa wangekuwa wanapenda viongozi, ndege Mama Samia aitoa ndege ya bure kwenda Morocco. Aitoa ndege ya bure kwenda Morocco. So angepelekwa wote. Wewe rais ametoa ndege ya bure, mwenyekiti wetu anakuja kutoza milioni 3,800,000. Suizi huo wa mchana.
Ni makazi, malazi.
Nini? Marazi wapi wewe babu? Marazi gani wewe? Wakatudanganya kwamba ni usafiri wa ndani. Usafiri wa ndani, ndege ya Mama Samia imesubiri klabu ya Simba siku 5. Usafiri wa ndani kutoka Casablanca kwenda Berkane, ndege imewapeleka. Usafiri gani? Rais ametoa ndege mpya, ametoa ndege yake serikali kwa kodi kodi zetu za wananchi, alafu uongozi wa Simba kupitia Mangungu wanatoza milioni 3,800,000. Bima gani wewe? Acha babu. Ibarazi yapi? Hata wa machao hajapelekwa bure, wangepelekwa bure basi. Kuna haja gani ya kumtetea mtu ambaye hana maslahi na wewe? Haiongozi timu vizuri, hatupati ubingwa, tunapigwa na Yanga, tunapakatwa nje ndani, tunaitwa viola. Unamtetea kwa lipi? Ndege zikitolewa bure ya serikali anakutoza hela milioni 3,800,000 anaweka mfukoni. Upigaji umejaa hapo.
Dokta.
Nakwambia upigaji umejaa hapo bwana. Wewe ndege bure. Unatutoza milioni 3,800,000, dola 1200. Mimi nikatoa dola 1200.
Sasa kule labda kuna mambo mengine
Yapi hayo bwana wewe, bwana wewe? Yapi? Hivyo nataka kuniambia wewe Aisha, unako ukisafiri, wewe usafiri kuna mikoani.
mikoani.
Mimi kuna wakati naaga mpaka hoteli ya shilingi 30,000.
Kuna kula, kuna hoteli.
Kuna wengine wanaaga hoteli ya 200,000. Unataka mimi nikae hoteli ya 200,000? Kila mmoja na mahitaji yake.
Kwa mngeenda kule mngelala katika hoteli Roko.
Wangesema ndege ni ya bure ila kula na kulala kujitegemea, uone kama watu wasingeenda.
Dokta, kwa ndege moja mashabiki wa Simba wote mngetosha?
Ndege inachukua watu 247.
Mashabiki wa Simba wapo milioni ngapi?
Unafikiri wangeenda wote?
Mashabiki wa Simba
Wasingeenda wote, wangeenda wachache. Kwani hapa mikoani tunaendaga wote? Si wachache tu.
wachache.
Kwa nini?
Lakini si kuna wengine wangeenda kuwawakilisha gharama.
Nakuuliza kwa nini? Kwa nini? Sasa kwa hata hiyo tungeenda wachache kwa sababu kuna wengine hawana passport hapo, kuna wengine hata hiyo ya kula na kulala wasingekuwa nayo.
Lakini Kisugu aliwakilisha Kisugu mikoa.
Unge nani? Kisugu amesafirishwa na mwenyekiti. Kwani ni uongo? Mwenyekiti ndiye amemsafirisha. Mimi nilimpigia mwenyekiti kumwomba nafasi akaninyima.
Akwambia dokta hujakidhi.
Akaniambia nitoe hizo gharama zingine anatoa nani? Ni kweli huo. Kisugu kasafirishwa na mwenyekiti. Sasa unapewaje ndege ya bure ya serikali? Unatoza hela? Hizo hela unapeleka wapi? Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye hana uchungu na wanachama wake wala hana uchungu na klabu. Mangungu hana uchungu na sisi, hana uchungu na klabu. Tukifungwa yeye vizuri tu. Juzi anaulizwa na watu hapa bwana, Wanachama wamesema uondoke madarakani. Wanaonyesha makosa yangu. Ndo makosa sasa. Yaani wewe leo kiongozi hujui makosa yako mpaka leo? Unafaa kweli kuiongoza Simba wewe? Hutufai, kwa sababu kama hujui makosa yako, na maana hata kujua Simba inaelekea wapi wewe hujui. Unatuongopea tu uongo uongo, tutoka nje. Kaa pembeni, wape watu wenye hadhi zao waendeshe timu. Unanielewa? Hatuwezi kuwa na kiongozi ambaye hawezi kutetea klabu, kiongozi hana uchungu tukifungwa yeye kazi yake kufurahi tu.
Kwa anachekelea chooni.
Hiyo umesema wewe.
Na mimi nakuuliza.
Hiyo umesema wewe. Ila tukifungwa yeye kazi yake kufurahi tu.